Maafisa wa serikali na elimu wamefanya ziara katika shule ndani ya msitu wa Boni kutathmini hali ya masomo na wanafunzi waliorejea hadi sasa. Lakini kama Rahma Rashid anavyoarifu, yaliyo dhahiri katika shule eneo hilo ni ugumu wa maisha unaowakabili wanafunzi hao kwenye msitu huo unaoaminika kuwa ngome ya wanamgambo wa Al Shabaab.
Safari yetu ya kuelekea maeneo ya msitu wa Boni ilianza kutoka kambi ya GSU eneo la Mokowe. Tulisafiri kwa kutumia ndege ya polisi huku tukiwa tumeandamana na wanajeshi sawa na maafisa wa polisi, kwani ni maeneo yanayoendelezwa operesheni na vitengo vya usalama dhidi ya magaidi wa Al Shabaab. Hapa tunawasili shule ya msingi ya Mararani. Ugumu wa maisha unaonekana nyusoni mwa wanafunzi wanapojitahidi kupata elimu. Sare za shule na viatu kwao ni ndoto ya mchana kutokana na umaskini unaowakabili wakaazi.
Elimu tunapata, lakini vijana wetu wako na shida kidogo, hawana uniform, hawana viatu, chakula pia ni shida, hawana dakika, hawana chakula. Hatuna maisha, maisha yenyewe ni msituni. Msituni huwezi kuingia sahi, ukiingia askari wanakurudisha, na msituni pia hakuna usalama.
Lakini nafasi ya kwenda msituni tunaweza kupata asali, lakini sasa shida hatuwezi kuingia, tunagopa.
Wanafunzi wanaosomea shule hizo za Boni ni wanafunzi wa chekechea hadi darasa la 4, na kwa wanafunzi wengine walihamishwa shule ya msingi ya Bweni Mokowe Arid Zone. Umaskini mkubwa umewazonga wakazi wa kijiji hiki, nyumba zao zikiwa za nyasi na tope.
Na sasa hakuna walimu, umeona? Ndio sasa yani watu wakasema afadhali watoke hapa waende zao Kiunga watafute maisha pamoja na vijana wao wapate nini, elimu.
Katibu wa kudumu katika Wizara ya Biashara na Viwanda nchini Johnston Weru pia amezuru maeneo hayo ya Boni ili kutathmini ufunguzi wa shule sawa na kujua changamoto za wakazi.
We have 99.9% pupil turnout, and all the pupils except two or three have been accounted for. In one school, a student died, and all those who have transferred to other schools, they've been accounted for.
Baada ya mashambulizi ya kigaidi kushuhudiwa katika kijiji hiki mwaka 2017, wakazi zaidi ya 200 walihama ili kusaka elimu ya wana wao. Nikiripotia Runinga Citizen kutoka kijiji cha Mararani, Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.